Alikuwa elected. Huh? Alikuwa elected na 31 million Tanzanians. Lakini haezi wa face. Haezi apishwa mahali hao 31 million Tanzanians wako. Ameenda kujifungia kwa jeshi, hapo ndo anaapishwa. We! Hey! Hey, Afrika tunakuanga na mockery. Hiyo ni mockery. Eh? Unachaguliwa na 31 million Tanzanians. Lakini huwezi wa face, eh? Uapishwe. Naenda kujifungia mahali uapishwe. Nasikia she is, wana sworn in. Akiwa amejifungia kwa jeshi, kwa barracks. God have mercy on us. We. Haya.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Leo na udakuzi wa Kenya wameenda mbele na kureact na historia ya Mama Suluhu Hassan kuwa sweared in pale Dodoma, na inasemekana kwamba amekuwa sweared in na military camp. Na swali kubwa ambalo Wakenya wamekuwa wakijiuliza na Waafrika pia, inakuwaje anakuwa sweared in na military camp pale Dodoma, na ilisemekana ameshinda with 97.7% ya votes ambazo zilikuwa casted pale Tanzania. Yaani watu milioni 31 walimchagua, na inakuwaje anawakwepa na kuenda kuapishwa ina military camp? Na hii inakupatia jibu, inaonyesha kwamba yenyewe hakuchaguliwa na watu, alijichagua mwenyewe, kwa sababu angekuwa amechaguliwa na watu, mbona ahepe watu ambao walimchagua, na mbona aamue kwenda kujificha na kuapishwa na military camp? Na ni kitu ambacho yenyewe kimespark reactions na kufanya Wakenya kuweza kureact into this story ya yeye kuwa sworn in pale. Na huyu rais amekuwa sworn in wakati ambapo kuna maandamano makubwa, na pia kunasemekana kwamba Wanatanzania maelfu wameweza kuuliwa kinyama katika ya maandamano na wengine kuuliwa kiholela holela, na ni kitu ambacho hata kimehita headlines za nchi za majuu pale. Na cha kushangaza ni kwamba African leaders wanajua kwamba hii election haikuwa fair na wananchi hawakuweza ku participate pale, na wanaenda mbele na kuweza kuattend swearing ya huyu rais, na ni kitu ambacho kinaonyesha enyewe continent ya Africa tuko na long way to go, kwa sababu tuna sana sana yani tuna celebrate maovu ya African leaders kwa sababu eti wao wanangetaka pia kuweza kupokelewa hivyo hivyo, lakini kama tungekuwa tunataka maendeleo na pia kudhamini ubinadamu na utu ka Afrika, wangesusia kwenda katika kuapishwa kwake, na kungekuwa kunaashiria kwamba yenyewe amekosea na Wanatanzania warudi pale kwenye election na waweze kuvote upya.
Samia Suluhu is being sworn in right now as you speak. You're going to see the video at the end. She's being sworn in at the administrative capital in Dodoma. But the place where, the funny thing is, the place where she's being sworn in, it's like a military camp. Anakuwa sworn in at a military camp in Dodoma. The people who have just attended there are dignitaries, just normal dignitaries, are the people who have attended the swearing in ceremony of Mama Samia Suluhu. Then, funny thing, Yoweri Museveni has just congratulated Mama Samia Suluhu. What this?